Unaona, ina disorient kidogo.
Yes.
Sasa inanibidi sasa mimi kwa akili yangu na grow sasa nikijua I have to take care of them. I have to take care of them.
This is my responsibility.
This is my responsibility. Lakini uzuri tuko pale Shauri sasa unajua uzuri hatulipi rent.
Mm-hmm.
Na sisi tumeshaelewana, tuko vizuri, tunajua vizuri hata tukula meal moja.
Yes.
Si tuko vizuri, hakuna mtu anajua mambo ya nje.
Poa. Yes.
Yaani sisi nakwambia hata tukigrow mambo yetu ya ndani ilijulikana nje.
Ya ndani.
Siku ile brother dem yake aliwahi get dem ball, alafu dem akakuja kutujoin. So ndio watu walijua, wanakulaga meal moja, wanakulaga unajua hiyo.
Yes. Huyo sasa ndio akakuja kutoa mambo ya ndani.
Ndiye akaanza kutoa, lakini ungetuona na tulikuwa tumeridhika.
But otherwise close knit. Yes.
If there is a time in my entire life niliwairidhika sana, ilikuwa ni Shauri.
Mm. Yes.
Na hiyo luck.
Yes.
Imagine niliridhika nao. I don't know how mamangu alifanya, lakini we used to be really contented.
Mm.
Hutaitupata tumetoka tuko sababu tuna food tutatoka uende kwa the other house.
Mm-mm.
Never. Kitu ya mtu ijawahi kuwa. Mimi sijawahi kuwa interested nayo.
Ijai kukuexcite. Hiyo ni yake.
Ijawahi, hata sijawahi, hata siangaliagi ya mtu.
Mm.
Yaani mimi hatukulelewa hivyo kabisa.
Mm-hmm. Yes.
Na nilikuja gundua it is something in our house. Sisi wote tuko tu hivyo somehow.
Mm-hmm.
Yes. Si ndio sasa ikabidi si ule nani ameshani refer ule demu wa nani?
Mm. Munakumbuka ule dansa wa Banalunda?
Dancer wa neno Banalunda.
Yes.
Sasa simumchukue. Wakisema pana huyo hawezi kuwa na passport, unajua vile ona.
Azana passport.
Hata na passport ule hawezi kuwa na passport. Una ya nini sasa?
Yes.
Kwanza local una dance locally.
Yes. Una dance kwa troupe, huko hata kwa band.
Unakuwa na passport ya nini? Kwa troupe.
Mm.
Imagine alikuwa shocked. Huyo dem akainsist, sijui kwa nini. Huyo dem aliinsist, si uende uconfirm.
Simuulize.
Simuulize.
Yes.
Imagine ndio sasa wakauliza, si unajua hizo enzi nilikuwa na date ule boyfriend yangu Feli Mkongo.
Mm. Mm.
Feli wakaenda kwa Feli, wakaenda kwa Feli ndio wakamuuliza.
Yes.
Feli akamwambia, niko na passport. Juu nilikuwa na passport already kwa sababu unajua ukiwa traditional dancer kuna mnakuwa na hope.
Mm. Yes. Safari inaweza tokea.
Sasa hata necessarily itatokea, lakini kwa kuwa na hope ya kusafiri.
Mm-mm. Mm.
Hiyo hope inakuwa tu hapo, mmeplaceiwa hapo.
Mm. Ndakuja kutoka.
Ndakujaga kutoka.
Yes.
So passport nilikuwa nayo.
Yeah.
So hapo si ndio wakanichukua.
Mm.
Hao ndo nilisafiri nao Dubai ya kwanza.
Okay.
Nikisafiri nenda Dubai, sikuwa najua Dubai ni nini na ni wapi.
Mm. Mm.
Mimi na ugeto wangu na ni yani na reggae yangu na dance yangu.
Na reggae yako na dance ya Banalunda, ndege ndio hiyo. Mm.
Nikikumbuka maombi yangu all through imekuwa gani niishi poa. Lakini sijui hiyo poa inakuja je, Mungu ndiye anajua hiyo poa.
Yes. Yes.
Lakini kile najua ni sikuwahi kuombeaga excess.
Mimi sitakuteseka, nataka tu kuishi poa.
Ai, nataka tu kuishi poa. Ile ni sikuwahi kuoga na njaa, hizi njaa za mbili tatu hizi nimesafa nazo Shauri hizi sizitaki hizi tena.
Yes. Mm-mm. Mm.
Yeah.
Not again.
So by the time hata tuko na Dubai, mimi sikuwa najua Dubai ni wapi, lakini nilijipata ndio hivyo tukaenda Dubai.
Mm.
Tukaenda na hiyo bendi ilikuwa inaitwa Eden Muzika.
Yes.
Tukaenda na Eden, tulikawia 2 months and a half.
Mm-hmm. Yes.
Tukishakawia 2 months and a half Dubai, alafu tukarudi kwa sababu ya walikuwa na issue na malipo malipo, tukarudi home.
Mm.
So tukirudi home nikarudi na zile zangu tu za troupe, nikaendelea tu hizo za troupe kwa sababu survival lazima usurvive.
Yes. Lazima.
Si ndio? Sasa after mimi kurudi, after kama 2 months hivi nikarudi, ikakuwa promoter mwenye alinipeleka ile ya kwanza, girlfriend yake alikuwa analeta sasa bendi Dubai.
Yes. Mm. All right.
So akileta bendi Dubai, yeye ndiye alinikumbuka.
Yes.
That was like I think a year and a half later.
Mm-hmm.
So yeye ndiye alirudi akanibeba. Kwa hivyo sasa nilienda Dubai sasa na bendi.
Eh.
Lakini hii bendi sasa ilikuwa ni ya sio wa Kongo tena, ni ya Watanzania.
What is it?
Kwa hivyo nilitoka hapa nikaenda Bongo, ndio tukafanya practice, ndio tukasafari tukaenda.
Yes. Mm-hmm. Safari mkatoka kote.
That is how I left, na mpaka leo sijawahi kurudi. Hiyo ni 2003.
Mm-hmm. Right.
So vile nilienda nilidance nao kama 5 years.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu sasa si maisha lazima tusonge mbele.
2003.
Yes, 2003 mpaka 2008. Now kile nilistop 2008. Na siku ile nilistop kudance.
Mm.
Mimi napenda kudance kila siku, sitai acha kupenda kudance.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini mamangu hakuwa anapenda.
Mm.
She wasn't proud. I don't think she ever even told anyone that.
My daughter is a dancer.
Yes.
Back then, wacha nikurudishe kabla 2003 utoke. Back then turudi 2000, 201, 202. Tulidance 201 ama 202 na Bilenge.
Hapana.
Mm.
Bilenge tumefika, ilifika 2.
Eh.
Hiyo Bilenge ilikuwa before tukuje. Ni hiyo. I think ni 201.
Yeah, Bilenge hata ilikuwa before, yes, Bilenge ilikuwa before uende sasa hiyo Dubai ya pili ile ya kabisa.
I think ni 201. I think ni 201. Ya Dubai kabisa.
Yes.
Kwa hivyo ni 201.
Mm.
Kwa sababu hiyo inaweza kuwa pia 202. The whole of 202. Kwa sababu 203 ndio.
Mm-mm. Ryan ni wa 99. Rudisha memory nyuma.
Okay, Ryan wa 99. Na Ryan wa 99 niko kwa troupe.
Yeah, so tukidance, yes, uko kwa troupe. Na ukiwa kwa troupe 2000, 201 tuko Bilenge na wewe. Bilenge Muzika.
Okay, exactly.
Mimi, wewe, Charity, the late Annette.
Wewe ndio umepata vizuri na Annette.
Yes, hiyo time. So ukitoka Bilenge ndio ukapataga nafasi, safari ya kwenda Dubs kabisa.
Ya kwenda Dubs.
So your mom was not proud because those days hata si wenyewe hatukuwa proud kujiintroduce kama dancers, juu ulikuwa unaonekana either umeharibika, bas huyu asikii.
Yeah, exactly. Kama dancers, hapana. Bika, we ni malaya, we ni. In fact, we used to try kwa nje tunaka very different.
Mm-hmm. Mm.
Than
Yes, me I remember there's a scenario nilikuwa tao, cousin yangu alikutana na mimi. Sasa tunajua saa ile tumeweka zile nywele zetu crazy. Unakumbuka vile sasa alikuwa anapenda tukae kwa stage. So by the time tumetoka nje, nafunga kitambaa kwa sababu nimeweka color kwa nywele. So sasa ile niko nje, nikakutana naye, hata alikuwa yuko sure. Imagine nilisema sio mimi.
Siku hiyo ulikuwa huna kitambaa?
Eh, nilisahau kitambaa hiyo siku.
Ukatoka na dye yako ya red.
Ilikuwa gold yenye imechachamani kama na waka moto.
Unataka kukakaa dancer wa Kofi.
Ni kama na waka moto.
Na juu ya Nairobi kitu yako inafanya hivi.
Ah, hapo hiyo siku nilikata.
Yes.
Hapo nilideny sio mimi.
So you got into Dubai and danced for how long mpaka ustop?
5 years. Okay, Dubai hata by the time niko Dubai, sushaona ile uko huko una dance, lakini dancing has never been something I love it. I'll never stop loving it, but it has never been something I wanted to do it for a living. Nilikuwa nataka nifanye ni kama ile ada ile unaongezea zile unaongeza, lakini kuna kazi yenye unafanya.
Uko na focus ya kitu ingine.
Lakini sasa sisi wenyewe ndio umemaliza shule, hata kumaliza shule yenyewe ilikuwa hustle ndio niweze kumaliza. Unaona inabidi hata hakuna time ya kwenda college, hakuna nini.
Una grow haraka kuliko vile nature ingetaka.
Una growishwa haraka. Yeah.
Responsibility unashikana naye speedy. By the time unamaliza form 4, Rose, you're already a parent to your siblings. Time gani utafikiria what is the bigger picture, what do I want to be in future?
The bigger
Ile kitu inakuja, ile itakupatia do, ndio unasonga nayo.
Ndio nataka kufanya.
Yes.
Alafu nakwambia nilikuwa nakuwa Dubai, imagine saa ingine na perform, nikikumbuka I was very bright. I was a very bright student kwa shule. Lakini sasa kwa sababu ya issues tu za home na nini na shida na nini, ilikuwa na kufanya hata psychologically I wasn't in a very good place.
Familia.
Lakini I didn't know I wasn't in a good place.
Yes.
I was then I didn't know.
Then you're okay, like this is normal.
I thought it was okay. Kuna vitu nilikuwa nafanya, they were kind of wild.
Yes.
Lakini kwa mimi they were wild.
No, they were wild.
Najaribu kuipampa kidogo na I'm covering it a little bit. Unajua?
We was wild.
Wild. Eh? Alafu hiyo wildness I wasn't relating it to being psychologically not in a good place.
Ni life.
Yes, kwa sababu hiyo ndo life. Na ukiangalia kama ninataka kuiangalia kama psychologically not in a good place, then everyone is not in a good place.
Yes, and everyone around you is wild.
Unajua?
So this is the way.
Exactly. So tunaiona ni kama norm, but it wasn't norm.
Yes.
The other day I was in a meeting, not a meeting, but we were having a reunion with my friends, and I was telling them, at some point kuna siku hata tulikuwa shule, niko secondary, alafu sina do hiyo time, madhe sasa kulipa shule, father ameanza mambo zake.
Yes.
Sasa hawezi kulipa food, so kwa sababu hakuna food, nasikia njaa, nimeenda kuomba kwa food huko, nilienda alafu uzuri yangu nimekoga tu bowl.
Shule.
Shule secondary, eh.
Yes.
Nimetoka nimeenda kuomba food, wakaninyima. Ah, kidogo nikiangalia naona chali mwingine anauzaga ice cream hapo nje kwetu kwa gate kwa shule.
Yes. Na kweli unasikia njaa.
Ah, sasa hii kwa ice cream ikuwa ni njaa, tamaa. So unajua ice cream vile natamanisha, unamwona mtu na chalk stick, na unajua mimi nilisoma Parklands area.
Yes.
Nikisoma I was the only one from ghetto. Nakwambia nilikuwa nabeba watu shule.
Wa nini get kali.
Yani ilikuwa weekend, utaona watu wamekuja shauri hata madim 10. Wanashangaa hii life nawaambia yenye choo iko nje, yenye lazima niambie madhe, madhe mimi naenda kwa choo.
Wacha tukuje kuona. Yes.
Natoka naenda kwa choo.
Is this where you live?
This ati mnaoga na wamama 15 kwa bafu na waona vile wanaoga na mko nyote uchi. Kila mtu alikuwa anatamani ku experience hiyo.
Yes.
Like seriously. So kwa sababu kila mtu alikuwa anataka ku experience, unapata kidogo nilikuwa famous, nilihave kuwa famous shule kwa sababu ya ughetto, not necessarily kwa sababu there is something spectacular.
Yes. A survival. Huyu ndio ule anaishi mahali different na sisi.
Huyu ndio ule anaishigi. So hiyo siku nimeona huyo chali alikuwa anaitwa Carlos anauza ice cream. Nimeona naona ai, hiyo ice cream nimeitamani. Nikaenda nikamwambia Carlos, aki wewe Carlos unipatie ice cream moja. Akaniambia do, nikamwambia sina do. Akaniambia utalipa baadaye, nikamwambia hapana, sitalipa baadaye, mimi nataka tu unipatie. Kwa sababu nilijua nikikwambia baadaye na atudanganyani nitalipaje.
Sitaki kukudanganya.
Haya, akaamua anipatie. Akakataa. Akaniambia je, hapana siwezi kupatia ice cream kama utalipa. Haya. Nilifanya the wildest. Nilingoja Sela ametoka ameenda. Sela alitoka hivi akaenda. Nikaenda nikaiba ice cream.
Ukachukua ngapi?
Wait, nilianza kuiba ya kwanza na kula ya pili, nikaita watu kujeni, kujeni, kujeni. Sasa hiyo ndio ujinga yangu.
Sasa msosi ice cream za mse.
Tukakula ice cream. For the first time nilikula chalk stick, na unajua chocolate ukula sana inaanza kuwa kali.
Yes.
Kama sio 15. Unajua by the time alikuwa anatokea tulibeba bado extra.
Yes.
Inabidi tukimbie nje ya gate.
Mkamwacha na ile nini yake, cooler box.
Tukakimbia nje ya gate, cooler box yake iko hapo. Sasa akaenda kanistaki kwa hedi. So kesho yake mimi nimekuja shule kama kawaida.
Like nothing happened.
Like nothing happened. Nilikuja nikaitwa. Headmistress akiniita akaniulizaje kama nilibuy ice cream, nikamwambia ndio. Uzuri kwetu sisi tukulelewa na uongo.
No, Rose, you've always been honest.
Si hatujui kudanganya. No, we don't know how to lie. Hatukulelewa nayo. Ndio kwa sababu mimi hata vitu kama uongo, mimi uni hit so much. Si hatukulelewa na uongo.
Yes.
Alafu sasa mimi akaniuliza nikamwambia ni kweli niliiba. Kwa sababu unajua kila kitu unafanya unaifanya na sababu.
Yes.
Haya, nikamwambia niliiba. Akaniulizaje uliiba ngapi? Nikamwambia sincerely siwezi kumbuka, lakini najua ziko beyond 15.
Niliiba mingi.
Kwa nini uliiba? Nikamwambia nilimuomba akaninyima.
Yes.
Akaitwa. Akaulizwa, Alikuomba? Akasema yeye aliniomba. Kwa nini ulimnyima? Akasema alikataa, hataki kulipa. Nikamuuliza mwalimu, sasa hata nikidanganya ndalipa na sitalipa.
Mi nilikuwa honest.
Ya kukula yenyewe sina. Ya kukula sina. Sasa hata nikimwambia ndalipa, ndatoa wapi luxury kitu hata sikulelewa nayo anyway.
Ya ice cream natoa wapi?
Tamaa tu ndio imenileta. Akaambiwaje next time akikuomba umpe. Tunajua pia yeye pia alikuwa pia mwalimu alijua amesema ukweli, akasema unajidanganya. Inamaanisha next time akiomba mpatie kwa sababu hana. Hivyo ndio story iliisha. Sasa Carlos hakuwa yachaga box yake ever.
Akikumbuka Rozette anatembea na box.
So sasa ilifika hizo time, hizo time inafika kama hizo. So by the time mimi nimeshafika, nimesha safiri sasa, nimesafiria pili. Nimeenda Dubai. Sasa tuseme life yetu sasa ya Dubai. Sasa nikiangalia life naangalia, alafu kwa shule vile nilikuwa msmart, kuna watu vitabu zangu unapata let's say hata nilikuwa mzuri sana kwa maths especially. So utapata hesabu zangu za maths kwa sababu ya mwalimu nilikuwa naye primary. Alikuwa ametufundisha in such a way kazi yako inakuwa very neat, hata unaweza kitabu yako inaweza tumiwa kufundisha the next So watu wote wako nyuma yangu, wenye walikuwa karibu na mimi walikuwa wanatumia vitabu zangu.
The next class.
Wale walikuwa nyuma yangu. Sasa niko Dubai na dance, niko busy na entertain. Unaangalia wale wenye walikuwa wanatumia vitabu zako ndio wewe unawa entertain.
Wamekuja kukuwatch.
Wewe ndio unawa entertain di. Kazi zenye wanafanya. In fact, wawili sitawahi kuwasahau kwa sababu hao ndio nilikuwa nikiwaona inani hit. Walikuwa cabin crews. Yaani ukiangalia kila wakikuja club. The funniest thing, it is not that I'm jealous of them, lakini inaniuma. Why? Kwani mimi nilifanyaga? Yani unaelewa?
Nilikosa step, nilikosea step wapi?
Imagine. Hata sikuwa na nimekosea step kwa sababu siwezi choose parents, si ndio?
Yes.
Lakini sasa angalia life yako, kitabu yako wewe ndio wanatumia, lakini angalia wanaendapo kwa cabin crews, wao wanaendapo kwa entertain.
Wale wali benefit na kitabu yako.
Wewe ndio unawa entertain. Anyway, lakini life tu as nikarudi, so unaona kila kitu ni wewe mwenyewe kwa sababu sasa unajua kile kidogo inani challenge, kile kidogo inani Rozette, you have to do something for your life.
But kile ukiwaona inakuchallenge. Yes.
Nikaenda course, nikaanza kufanya nini, nikaanza kufanya, si unajua kawaida lazima tuanze na computer, nikaanza computer, nikafanya secretarial, lakini deep down hata mimi mwenyewe najua secretarial ndakaa nyuma ya computer mimi Rozette?
Ne, wewe sasa.
Lakini lazima nikuwe na kakaratasi najua at least itanimotivate, inifanye ni feel relevant.
Ukienda mahali utaonyesha niko na hii.
Ni feel relevant, si ndio? Aya, nikafanya courses zangu, nikakuwa nafanya, nimefanya courses nyingi, I think nimefanya courses karibu 15.
That's nice.
Yes. I've been, yani nilikuwa najitahidi juu nilijua hii life ni wewe na ni wewe.
Wewe ndio utaiset vile unataka.
Umeelewa? Na sina hata nikichoose nataka kuthrow pity party, na mthrow nani hiyo pity party?
Nani ako na time yako?
Nani ako na time yangu?
Yes.
So kwa club nilifanya kazi 5 years. The last night I performed, ili have kukuwa the last one kwa sababu the morning ndio nilipigiwa simu madhe amededi. Vile madhe amededi, for the first time nilijiambia I have to do something different.
Different.
Now, yeye kudedi kwake, it has nothing to do with dancing, but she was never proud of it. Nikajiambia, Rozette, sacrifice one thing for her. So that was the last time nilikuwa kwa stage. So hivyo ndo niliachaga. So niliacha, baadaye nikatoka nikakuja tu kuzika madhe, nikuja kuzika madhe, nikirudi sasa kurudi club tena. So nilirudi nikaanza kuhustle life ya kawaida.
Ulienda kuhustle nini? Because what you knew best is dancing.
Was dancing. Yes.
What paid your bills in Dubai was dancing.
Was dancing.
And back home chochote ambacho ulikuwa unafanya ni hii job ya kudance ilikuwa inakusort.
Exactly.
Umerudi Dubai, of course umekaa 5 years, unajua watu.
Yes.
We si mgrey. Unaona si kama mtu umeingia tu leo hujui mahali.
Sasa di yetu was worse kwa sababu by the time si tuko tuna dance, setting ya dancing ilikuwa kama hiyo bendi nilikuwa nayo, tunaona ilikuwa ya bongo. Kwa hivyo sasa hao walikuwa ni wengi wao wale wameperformigi ma Oman, ma hizo countries, na hizo countries mademu wanafungiwaga. Kwa hivyo sasa tulikuwa tunafungiwa. I was green. Nilikuwa Dubai all those years, lakini I was green.
Mkitoka ni mkutoka kwenda club kurudi hoteli ama pale mnaishi?
Hamruhusiwi. Mkitoka Alafu tena club ni across the road. Lakini sasa mkitoka beyond hapo, mmetoka na bendi.
Mmetoka group yote.
Eh, mmetoka group yote.
Either kushop, kubuy kitu na mmerudi.
Kwa hivyo I was green.
Hauna hata freedom eti utaenda kutafuta job ingine mchana.
Yani hata hiyo courses nasema nilikuwa nafanya ni kwa sababu ziko around.
Okay. Distance, hoteli ni pale.
Ziko around. Distance, eh. Alafu by the time nilifanya ile ilikuwa mbali kidogo, ilikuwa ni kwa sababu umeshakuja mpaka kwa Provo, ndio hii course, ndio hii nini?
Nimekuwa nasoma.
Fee structure, ndio hii fee structure naenda hivi, ndio hii course nafanya naenda hii time, hii time.
Enda.
They were that strict. Kwa hivyo tulikuwa kidogo nika tumefungiwa. I was still green. I was still green within your So by the time nakuja kutafuta kazi, ni ile saa ndio unakuja
You are. You are. It's like you're starting zero.
Zero. Na tena kumbuka zero hujawahi andikwa.
Bas.
Alafu tena kumbuka zero country yenyewe kila mtu anakujua.
Huandikwi kwenyu. Na kila mtu hata wale unaenda kufanya kazi kwa wanajua ulikuwa unatudansia.
Tena kila mtu anakujua kama ule dancer sasa amesoma wapi. So unajua tu mentality watu walikuwa nayo, dancer hizi kwa ni mtu ako educated, dancer hizi kwa ni mtu ako alisoma.
Thank you. Huyu ni dancer. So even someone who wants to employ you anaona hii ni risk.
Help you, yes. Hii ni risk.
Huyu hajui kitu.
Yes, exactly. Do you know the first job mimi nilipata after kutafuta hiyo, unajua visa za kwanza zinakuwa 3 months.
Yes.
Zile visit visa. So the first job mimi nilipata, actually huyu mtu alikuwa ni client wetu kwa club.
Okay.
Alikuwa fan wangu kwa club. Kwa sababu yeye ni fan wangu, siku moja tukakutana naye kanisani. The funniest thing, I was going to church the last last years za club. Tulikuwa tumesha introduce kwa church, kwa hivyo nilikuwa naenda church. So tukakutana naye church. Tukutana naye church, ndiye ananiulizaje, yani umepotea, umerudi? Nikamwambia nimerudi, lakini na depend unamaanisha kurudi wapi, kwa sababu sijarudi club, nimerudi Dubai.
Niko Dubai.
So yeye ndiye akaniambia, basi sawa, unaweza nitumia CV yako, nikisikia job yoyote inaandikwa naweza Nitakurefer.
Nitakwambia.
Haya, nikamtumiaga CV. After, in fact visa yangu inaenda kuisha, ndio siku moja akawasiliana, yeye alikuwa actually friend ya friend yangu mwingine. So akamuuliza, Rozette alipataga job? Ati hapana. Akamwambia, hebu mwambie basi anipigie simu, anitumie tena CV tena. Hivyo hizo kutuma CV, mtu hutumaga mara 57.
Yes, usiaichoka.
Yeah, uchoki. So nikamtumia, nikimtumia akaniambia, sawa basi, kesho yake nikuje for an interview.
All this time, where are you living, Rozette?
Sinaishi kwa bed space. Sasa si unajua ukisharudi sasa unaishi kwa bed space ukitafuta kazi.
Sasa Hauko na bendi ati mwenye amewaleta amekupatia accommodation.
Hauko na bendi ati Sasa unalipa tu bed spaces vile inakuwa unalipa.
Watu wengine, yes.
Hiyo ya kwanza sikuishi kwa bed space. Nilikuja, friend yangu yeye alikuwa na kazi. Kwa sababu sasa yeye alikuwa na kazi, yeye akani host.
Akakuhost.
Friend yangu ndiye alini host, hizo miezi mpaka after nimeanza kufanya job ndio nilienda kujilipia sa bed space. So yeye nikikaa at least sasa kwa rent nilikuwa silipi, lakini huwezi kuexpect ati juu rent ulipi ati au changi food.
Hautachangia food.
Alafu si unakumbuka nilikuwa nasuka na ganyele. So ilikuwa inanisaidia, so at least nilikuwa nabambanya, nashuka na hapa na pale, nashuka na hapa na pale, at least hiyo inani boost. Lakini kumbuka niko na mandugu nyumbani wenye siwezi take care yao, maisha yangu na feel ni kama siko relevant tena. Kwa sababu hujui wana survive aje, hujui na washai kuoka kuonekana watoto wako.
Bas. Inakusumbua.
Inakusumbua, inakusumbua sana tu. Aya, na plus worst of all sahii madhe alishadedi pia. Sasa unajua mambo imekuwa tena different. So by the time nikaenda interview, ilinichukua, in fact ilinichukua 2 weeks kujua ati huo mtu ndio kumbe boss wangu.
Ule fan.
Kumbe ndiye alikuwa boss wangu. Nikifika, hata mwenye alinifanyisha interview ni mwingine. Nikaanza kufundishwa venye ilikuwa ni receptionist. Lakini unakuwa ni kama una manage ofisi pia at the same time. So nikaanza, lakini sina nzuri sana, nilikuwa nishasoma kompyuta yangu, nishafanya secretary yangu, Alafu niko na mabeste wenye wamezoea nini ile corporate settings.
Uko na basics.
Kwa hivyo at least wanakuwa advice hapa na hapa, hapa na hapa, hapa, Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Fanya hivi.
Ndio hivyo nikakuwa nimeanza. Nikishaanza, by the time nilijua ni boss wangu, kabla hata nijue, alinileteaga kitabu moja sitaisahau, yani kwa bosses wote, huo mtu I'm so, yani I live long to. Alikuwa Nigerian American. Alinileteaga kitabu ya Joel Osteen, ilikuwa imeandikwa Become a Better You. Sijui kwa nani alinileteaga ile kitabu. Akanileteaga tu, akaniletea, nikaisomaga na nilijitahidi within your time.
And he didn't know that is what you wanted to become.
Nilikuwa wounded, nilikuwa Exactly.
Deep down, Rose, nataka kutoka kwa ile image watu wamenizoea, nataka kubadilisha hii picha.
Hiyo image, it has taken long, it has really taken long.
Ndio nasikia Mungu huongelesha mtu na ajui.
Na ajui.
'Cause hiyo message alipewa na God, pelekea Rosie kitabu.
Pelekea Rosie kitabu. Akanipatia hiyo kitabu, nilisomaga, niliandika, yani nili make sure nimeweka kwa writing, Kwa notes, niliandika kabisa mpaka nikaweka kwa PowerPoint.
Unachukua notes?
Mpaka nikaweka kwa PowerPoint, mpaka nikaweka kwa PowerPoint, nikakuwa napatiaga, natumia friends zangu wote. Juu realize most people need it but hajui wana need. Vile mimi nimetumiwa na mimi nikakuwa napatia watu. Hiyo ni kitabu niko, I think it's my first book I ever. So soma vitabu wapi? That was the first book I ever read and finished.
Si usoma siku hizi.
Unajua? But it really helped me them days. But it really helped me. The book really worked on me. So later on siku moja nakumbuka alikuja akaniambiaje, after nishajua yeye ndio boss wangu na nini, akaniambia, "Rozette, I know this is not your place. This is not your place," kwa sababu anajua vizuri sana mimi niko vibrant, niko all over this place.
Unafeel kama uko caged kwa kiofisi.
Akanambia, despite the fact nimekutengenezea visa yako, si unajua residence visa ya 3 months ndio niweze the 3 years ndio niweze kuendelea kufanya kazi, lakini I'm not tying you here. I know this is not your place. Ukipata place ingine iko better, just let me know, alafu nikulet go.
Nitakurelease.
Nikurelease. And that was really, aliniambia, you have so much potential, this is not your place. There is nothing kwa life, kila mtu anataka mtu ana believe in you. That is one thing, that is one person, and yani aliniboostigi kwa hiyo wakati kwanza, it is all I needed within that time. So nikaanza sio ile mpaka ukitoka ukitembea, mtu akisikia ati siku hizi anafanya kazi, aungeweza convince mtu ati unafanya tu kazi. Wanajua huyu lazima anatembea na huyu mdosi, huyu kazi gani huyu atafanya?
Huyu ni demu yake.
Dancer anajua, atajua kazi, dancer atajua kazi gani.
Huyu ni demu yake.
So nilifanyaga hapo, nilifanya for 2 months, for 2 years and a half, 2 years or so.
Kabla visa ishe, kabla hiyo visa ishe nikapataga job kwa hospitali. Madhe alitakaga sana nikuwe nurse. So siku ile nilipataga job sasa ya nini, juu huu boss wangu kile ilinisaidia pia, alikuwa wale akuachi ati ufanye tu hiyo kazi amekupatia peke yake. Alikuwa anakuacha uexplore other things. Yeah, yeye ni wale anaweza kuulizaje, "Oh, sasa Rozette, tunasema hakuna cleaner kwa ofisi, what have you done about it?" Usikuja kuniambia cleaner anahitajika.
Hakuna cleaner.
Tell me, tulikuwa tunahitaji cleaner, nimechukua CVs, nimeshafanya interviews, sasa tuko na mtu fulani anataka kulipwa hivi hivi na hivi, yupi tumchukue?
Eh, basi.
Unaona sasa vile alikuwa anakuacha una explore, una explore. So by the time nilipata kazi kwa hospitali, oh, yani kama singepita kwa Frank singeweza kufanya kazi kwa hospitali.
Na roho yako ngumu, ungeweza fanya kazi kwa hospitali.
So unaona sasa alinifanya nikajua kumultitask. I was really multitasking. Na
Yes, because hosi nataka ukue.
Tena chap chap sana. Na kwa hospitali ilikuwa ni the leading private hospital in UAE, unajua? So kama ni the leading, you can imagine na CV ya pale. So kile mimi nilisaidia ni kwa sababu sasa nilikuwa nimeshajua kumultitask. Na nikaenda hapo na hivyo ndo nikaanza kufanya kazi kwa hospitali. So utapata nikiwa kazini watu wananijua big different, lakini kuna venye ukitoka nje watu wanamjua ule
Ule dancer. Na kuna wale hawataki ku let go, kukubali ati udem anaweza change the narrative.
Si unajua, tena hiyo wawasi kwa wale waliokuzoea. Hiyo ni waliokuzoea kwanza ndio kwa hivyo wamezoea, wameshakuweka kwa box fulani, hawataki utoke hapo. No matter how unajaribu kutoka hapo. Au kila siku wanakuonaga kama ule.
Bado anakupaint.
Bado anakuonaga tu kama ule.
Huu ni ule dancer.
Bado anakuonaga tu ule tu dancer, ule. Alafu worst of all ilikuwa pia church. Unajua church, by the time unaenda church, nilianza kwenda church kama naenda club, kama bado na perform kwa club.
Una dance, yes.
Nakumbuka at some point chali mmoja akakuja kanisani akaniambia, "Rozette, kama unaweza kujoin choir, I don't mind joining the choir, lakini najua vizuri sana usiku naenda kuentertain watu kwa club." Kwa hivyo ni kama nafanya vitu ziko conflicting.
Ni kama unajaribu kucheza na Mungu.
Ni kama nacheza naye, unaelewa? Na sasa yeye hakuwa na mind kwa sababu alikuwa anajua, alikuwa amechoose kuchukua hiyo yangu kama kazi. Mimi personally najua ni kazi, lakini how do people see it? Nakumbuka pasta mkubwa wetu kwa hiyo church aliniitaga akaniambia, "My daughter," alikuwa ananipenda sana, akaniambia, "My daughter, nimesikia fununu ati unafanya kazi kwa club na unajua aziendani na umeelewa?" Nikamwambia, "Daddy, najua vizuri kabisa, hata mimi mwenyewe roho yangu pia hainipi, siko I'm not happy, yani siko comfortable kuperform.
I'm not happy.
Kwa nini? The reason why you had it, it's because the same people I'm entertaining in the club are the same people who are coming to church. Si ndio? Kwa sababu umepata information, hiyo information ungeipataje?
Walijuaje?
Walijuaje?
Usiku tunakuaga wote.
Tunakuaga pamoja.
Sunday tunakuja kutubu.
Pamoja.
Simamia hapo.
Tunakuaga pamoja.
Ngoja tufanye vidokezo turudi.
Vidokezo vya matukio kwa ufupi.
TSC kukutana na KNUT na KUPPET kwa mazungumzo ya kuratibu mishahara ya walimu, na shirika la Haki Afrika kutoa mwelekeo wa utata wa ardhi katika kaunti ya Lamu. Taarifa zaidi saa 6 dhuhuri na Edwin Simiyu.
Vidokezo vya matukio kwa ufupi.
Alright, dakika 50 ndani ya saa 5 ni Radio 47, hapa ndipo D Presenter 001 na mgeni ndani ya Funguka na Dee anajulikana kama Rozette. Rose, pasi ashakumulika, umeambia pasi na kuaga na kondoo wengine pia.
Muaga na kondoo all over.
Si tunapenda kanisa, lakini pia usiku tunakutanaga. But deep down you don't want to do this.
Yes.
Eventually, now Rozette is working in the hospital. And then what Rozette is doing now of late, mostly kwenye social media yako, watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wanakujua, there is so much to do with mental health.
Oh yes.
Tell us about it.
Okay. Now, for me, where it all started, now let me start. One of my primary school teacher, she was the same teacher, alikuwa mwalimu wangu kutoka standard 4 mpaka standard 8. Within that time, my dad alikuwa ameanza mambo minimini. I think so. My dad alikuwa ameanza kuwa na mwanamke mwingine. So there was no peace in the house. So most of the time, it's chaos in the house. It's either wanapigana ama yani kulikuwa vurugu.
Kuna kelele, hakuna amani.
Vurugu. And then one truth about saa ile kuna abusive, in an abusive family environment, unapata not all kids are affected.
Environment,
Because I came to realize my siblings were never affected psychologically. That's the funniest thing. I was the only one who was affected psychologically. Now, I wouldn't know why, because we're just different kids. I was just a different one. I was a different one. I'm just a different one. If you see me with my family, I'm a different one. So by the time nilikuwa nikienda shule, saa ingine naenda shule niko unkempt, maybe nywele sijachana, maybe sijui niko vipi vipi. Mwalimu saa zote ataniita, akishaniangalia hivi. I think the first time that teacher spoke to me, I felt she really cared about me, not just as a teacher. I think ni wale walimu walikuwa wanachukua kazi na passion. So vile aliniongelesha ikakuwa ni kama yeye ndio shoulder niko nao peke yake. So nilikuwa nikitoka
Akona mtoi, there's nothing more to it.
More to it. So nikikuja siku zile nimekuja hivyo niko vurugu vurugu hivyo shaggy shaggy, alikuwa anajijazia.
Shaggy.
Ataniuliza, "Roslyn, why are you late?" Nikishamwangalia hivi ndaanza kulia.
Nikianza kulia atajua tu bala ya nyumbani hiyo.
Siku zuri.
Juu siku moja nilikuwa nishamuelewesha, kwa hivyo akajua bala ya nyumbani.
Siku zuri.
So it really affected me, but luckily I performed well. But by the time inafika secondary hakuna nini, ilifika point ile sasa form 3. Niko form 3, imebakia one year, hakuna school fees, father amefutwa job kwa sababu ya hizo drama zake tu na mwanamke mwingine kulienda karudi. Sasa siwezi, nilijua hapa hivi siwezi kosa kumaliza form 4. Ilifika point ile nataka tu certificate, sio necessarily kuperform vizuri, kwa sababu psychologically siko in a good place. Naishi Shauri, nasoma Parklands area. Kuna times nilikuwa natembea natembea huko kote mpaka huko, alafu imagine by the time unarudi, unafika home, tumetoka shule, sikumbuki kama ilikuwa around 4, lakini unafika home around almost 7. A girl, angalia hizo risk zote. Lakini mimi nikajiambia, ilifika point ile sasa kile mimi nataka sio necessarily kuperform vizuri, nataka certificate.
I want that
The first event, na ukiangalia mimi ni event planner, hata Dubai mimi ni event planner. The first event I ever planned was harambee yangu ya school fees. Nilihave kufanya harambee, babangu alikasirika. Lakini umeniaibisha, unafanya hivi, sijui nini.
Umeniaibisha.
Nilikuwa nishakuwa na mabeshe sini zangu za reggae. Nishaongea na kina DJ na Party Ranks na Party Ranks na huyu chali alikuwa anaitwa Kissinger Darling.
Jackie Mala.
Nilikuwa nimeshawaita hao, akasema hiyo ndio itakuwa sacrifice yao ya hiyo ndio contribution yao ya harambee yangu. Kidogo tulikuwa na chali mwingine alikuwa best yangu, alikuwa anaitwa Moon Guy, chali tu wa Shauri, alikuwa artist mzuri sana. Akanitengenezea cards. Nikapatia mabeste hata shule, kila mtu nikapatia mabeste. Alafu kulikuwa na mtu alikuwa anajua huku kwa kuleta pombe za bure, zile pombe za cheaper zinaitwaje?
Keg.
Nini hiyo, kuna place huku nikaa kwa majeshi mnapataga Afco, hizo pombe zikaletwa.
Afco. Harambee ndio hiyo.
Kuna mtu akajitolea tu kunipatia hiyo capital ninunue hizo pombe nikuje nifanye harambee. Nikakuja nikafanya harambee na tuko na reggae na tunalipisha entrance. Hivyo ndo nilipata school fees yangu ya form 4.
Harambee ilifanywa wapi?
Ikafanya Shauri, si kwa hall.
Pale social hall.
Social hall. Kuna mtu alini advice akaniambia, "Hebu enda pale kwa social hall uende ukaulize vitu kama hizo wanapeana, wanakubaligi." Nikaenda nikaongea nao, nikamwambia mimi sina school fees na nataka kuchangisha school fees.
Harambee yako ndio hiyo.
Wakanikubalia bure. Harambee yangu nikafanya, ndio the first event nilifanyaga. Nilifanya school fees ndio ikakuwa sasa school fees imeshakuja. Hivyo ndio mimi sasa nilipata school fees nikamaliza. Unaona? So sasa hapa pale nilikuwa najiambiaje? Hii maisha yangu sasa, unajua sasa hivyo ndo niweze kupata certificate. So siku perform vizuri sana, lakini nilijua what was affecting me.
But at least you got
Yes, lakini nilikuwa najua mimi, yani polepole nimeshaanza kujua, hii kitu imenivuruga juu hata siku I didn't perform well. I was a very smart kid. Kulingana na vile niliperform, siku perform vizuri at all.
Ukajua hii background, hii vurugu ilikuwa home.
At all. Nikajua. So ikakuwa ni kitu waga inanibother, unaona, inanibother. Lakini ni zile ukigrow unajuaga, watu wanapendaga sana kuconfide on you. Unapata watu wana confide on you, watu wana confide on you. Lakini kwa club ndio sasa it was very clear. Kwa club hawa, unajua kwa club kuna kuwaga na category mbili za watu. Kuna furnitures na sisi wenye tunafanya kazi, na kuna guests. Sasa hawa furnitures ni wale malaya tulikuwa tunakuwa nao. Walikuwa furnitures kwa sababu wako hapo always. Daily. Unajua club za Dubai ni furniture za club.
Ndio furniture za club.
Club ina function every day.
Monday to Monday.
Monday to Monday. Sasa kwa sababu Monday to Monday sasa kuna malaya wale wanakuwaga daily. Kwa hivyo sasa tumerudi kwa mabeste.
So they would come and speak to you.
Sasa kila saa utapata saa ile kwanza mara nyingi saa ile club inaanza, bendi hatujaanza, unapata watakuja waniongelesha, wata confide, watu wanakuambia vitu very sensitive, vitu very sensitive, very sensitive. Of course utakuwa ushajua there is just something about you yenye people feel comfortable kuongea.
For the sake of time, I really want to zero in hapa kwa mental health.
Okay. And ndio naenda. So later on nikarudi nikafeel, this is something that is in me. So what should I do? Wacha nitafutie hata course yenye nafanya yenye inaambatana na hiyo, kwa sababu sasa hata ukichoose unataka counsel watu na uko certified. Unaelewa? So that's when I ended up doing mental health, nikakuwa certified mental health. Lakini mostly I do the advocating for it. So this is what I do. For Dubai, I started, I do events. There is a mental health events nazifanyaga, naziita no phone hangout. Watu wakikuja inaitwa no phone, no phone hangout, unazima simu, wacha people, let people talk.
Zima simu. Let's talk.
Watu wana talk, watu wana offload, watu wana vent na nini na nini. Kwa event hizo ni za in person events. Lakini most of the time nafanya in a month twice or once, nafanya online za Zoom. So unachukua expert, naitisha expert, naweza kuwa nini, psychiatrist, psychotherapist ama mental health coach, psychologist, nawaita tu guests, alafu nikiwaita mi ndio na host, eh.
A psychologist, yes. So you are the host.
So na host alafu from all over the country, kwa sababu utapata nimeshakuwa na Wagana, wa Zambia, nimepata wa US, nimepata hivyo, yani napata tu expert, alafu atakuja, at least atatufundisha kitu in the process of at least watu wajue zile vitu wana go through, kwa sababu unapata vitu zingine hata mtu alikuwa anaambiwa mara nyingi wa mama, unapata kama hizi antenatal mental depression, unapata most people don't know kumbe, so I was depressed actually. Saa ingine unapata uko depressed na ujui uko na anxiety, ujui uko na anxiety. So hiyo that's where the interest came.
Other than being there for people, we mwenyewe ushaiongea na mtu, kwenda kuona mtu kufunguka, because uliipitia ukiwa mtoi, Ulipitia ukiona ni sawa, hii ndio life watu wote wanaishi shauri.
Yes. Ndio. Yes.
Umekuwa mtu mzima ukarealize that was not the norm. It's not normal. Something was not okay.
Yes.
Have you sat with someone? Have you talked? Ushatoa whatever it is you're carrying inside?
No. I'll say a big no. You know why? The same way people are comfortable talking to you doesn't necessarily we pia lazima upate mtu ule utakuwa comfortable naye. Kwa hivyo.
Hujapata huyo mtu.
Ehe. Not necessarily sijapata. Unaona sasa kwa Dubai, when it comes to psychology, psychotherapist and whatever, it's expensive. I cover you in insurance.
Yes.
But apart from that, ni kazi. Nimekuja kugundua mtu ule unaongea naye mwenye sio kikazi zaidi anakuwaga more genuine than ule wa kikazi zaidi.
Yes.
Hiyo, that is my experience. I wouldn't want people to go for that, but then that's how my experience. So mimi sijai kupata ule. Hata recently, was it 2 weeks ago, I was speaking to my spiritual mentor, my new spiritual mentor.
Yes.
Ye ndio sasa for the first time sahii niko na spiritual mentor, ndio nimepata someone I can talk to. Najua with time I will get to talk.
Yes. To that place where you can open up.
Yes, to that place. Yes.
I'm really, really proud of you. I'm happy.
Yes.
Looking at you, you're looking at me. Look at us.
Oh my goodness, it has been a journey.
Look at us.
Yes, it has been a journey.
You've been in my life.
Yes.
And it's a pleasure hosting you.
Yes.
Nani angejua tunaweza kaa hivi siku moja?
Yes. You see, there's a time you stopped in between, we didn't know why you stopped and all that.
Yes, yes.
Yes. Then I was like, how could she do that? How could she do that to herself?
Oh, radio.
Yes.
Yes.
How could she do that to herself? And she was already in her path, in her place. You know what happened? Joy didn't know you.
Yes.
My sister Joy. So she didn't know you. So there is one day she saw one of your videos that you used to spread. Then she's like, Rozette, oh my goodness, there is this lady. This is just you. Then I told her, no, it is not just me. This is my sister.
It is me.
Yes.
Thank you.
Yes.
Time imepita.
I'm so proud of you. Yes.
Speak to young Rozette when you used to dance.
Young Rozette. Yes. Rozette, it is okay. It's the best journey you ever came through. It made you who you are now. It made you value people much.
Yes.
It made you respect people much. And I wouldn't want it any other way.
Yes.
I wouldn't want it any other way. I wouldn't want people to pass through my journey.
Awesome.
But I think I'm really proud of Rozette.
Okay.
I'm really proud of who she has become. I'm really proud of who she is going to be.
Yes.